Jacob, mpe mic. Jacob. Jacob. Jacob.
Naam.
Habari.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Nami pia.
Huyu ni nani aliyekaa hapa?
Mke wangu.
Ni mke wako. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Unafahamu umekujaje?
Hapana, sijajua.
Haufahamu. Mara mwisho umeonana mke wako wapi?
Nje, tunaingia hapa.
Wakati mnaingia hapa. Ndio mara ya mwisho. Okay. Jacob, Jumapili iliyopita nilitoa agizo nikazungumza ya kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uya confess ili Mungu akuweke huru na ondoe kabisa. Nilikwambia umefunguliwa, lakini kuna vitu unatakiwa confess ili Mungu aweke huru maisha yako moja kwa moja. There's something extra you need to confess. You know yourself.
Kuna kitu lazima ukikiri.
Utakaa naye atakwambia, umeelewa my brother? You need God. Unaelewa my brother? You have to confess. Kili. Kuna mambo unatakiwa uyakili ili Mungu aweze kuyaondoa. Unanielewa my brother? You know what I'm talking about. Makofi kwa Mungu aliye hai. Nini kilitokea?
Uliniambia nimwambie na nikamwambia yote. Uliniambia nimwambie na nikamwambia yote.
Ukamwambia yote. Okay, nilikwambia uconfess lakini ulikuwa unapiga chenga kwenye kuconfess. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa nini ulikuwa unapiga chenga kwenye kuconfess?
Kuna vitu vilikuwa vinaniambia nisimwambie chochote.
Kuna vitu vilikuwa nakwambia usimwambie chochote.
Ndio.
Kwa haukuweza kumwambia chochote.
Ndio.
Mpaka pale ambapo nilipiga simu na kukueleza kwamba kuna maagano ambayo uliyaingia na maagano hayo yanamtafuta mtoto, hivi ambavyo unazungumza, ndipo ambapo ukashtua. Jambo hili lilikushtua, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa nini lilikushtua?
Nilishtua kwa sababu mwanangu nampenda, afu mwanangu wa pekee. Kwa sababu ya mwanangu hivyo naambia inamfuatilia mwanangu, ndipo niliposhtuka.
Inamfuatilia mwanao. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mimi uliwahi kuniambia?
Hapana. Sijawahi kuambia.
Au labda ulimwambia Neema kwamba mwambie prophet mimi nina maagano hivi na hivi ili azungumze watu ionekane tutengeneze kitu kama hicho?
Hapana.
Haujawahi kumwambia mtu yoyote?
Ndio. Ndio.
Alo, upo madhabahuni, usije ukaongea uongo.
Ukweli.
Ni kweli kabisa. Okay, tueleze sasa ni maagano gani ambayo uliingia kwenye maisha yako? Karibu.
Mimi mwaka jana kuna siku rafiki yangu mmoja aliniomba nimpeleke kwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga alikuwa na shida zake mwenyewe. Baada ya kumaliza shida zake na mimi nilipomwambia mganga kwamba mwanangu anaumwa. Baada ya kumuelezea mganga akaniambia nimpe majina yote matatu, nikampa la kwangu, la mtoto na mama yake. Akanipa dawa ya kuchoma saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Naam. Akaniambia na nirudi tena mara nyingine. Kishamaliza nirudi. Lakini nilipotoka kule ndo nikaja moja kwa moja kwa Neema, sikuweza kupata muda wa kurudi kule.
Ukuweza kupata muda wa kurudi kule?
Naam.
Kurudi kwa nani?
Kwa mganga.
Kwa mganga.
Naam.
Endelea.
Lakini kabla ya mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwishoni mwishoni, nirudi Mbezi nyumbani. Fika kule kabla ya mwaka mpya, maeneo ya Mbezi pale kuna mwanamke nilimpata, nikaongea naye, tukaenda moja kwa moja guest. Kufika kule asubuhi, kuna pete alinipa.
Kuna nini alikupa?
Pete.
Pete alikupa.
Ndio.
Ina rangi gani?
Rangi kama silver hapa juu kama jiwe fulani hivi.
Juu kama ina jiwe. Endelea.
Akanipa, akasema hii nisipoteze na niitunze.
Usipoteze uitunze. Wewe mwanamke ulikuwa unamjua?
Sijawahi kumuona hata siku moja.
Haujawahi kumuona?
Ndio.
Endelea.
Nilikuwa simjui. Baada ya hapo nilikaa nayo ile pete, bahati mbaya ikapotea tu katika mazingira ya ajabu ajabu. Sasa hapo ndo nikarudi moja kwa moja kwa mama huku. Nikaa nakaa naye.
Ni Mungu tu pekee wa kuweza kulimaliza hili swala Jacob. You need God, na ndio maana uko mahali hapa.
Unamhitaji Mungu, and that's why you're here.
Na Mungu ashukuriwe kwamba neema ya Mungu ya kukuweka huru na kuondoa hili jambo kwenye familia umefika, neema ipo mahali hapa na ni wakati ulio sahihi.
And thanks be to God.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Ehe, malizia Jacob.
Baada ya hapo mwezi wa kwanza mama kuna wapangaji wake pale alipangisha, na kuna mtu nilikuwa na mazoea naye sana anaitwa Elliot. Na katika mazoea zoea kuna siku ilikuwa saa 3 usiku nilikuwa naye nje ya geti pale. Akatokea tu kunipa pete naye akanivisha katika kidole cha mwisho hichi. Akaniambia na mimi hiyo pete yangu usipoteze, uitunze.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nikawa katika akili yangu nikawa naanza kumchukia mke wangu, nafanya vitu vya ajabu ajabu, sometimes nampiga tu bila kosa.
unafahamu ya kwamba mtoto wako yupo kwenye hatari?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unafahamu vipi?
Kwa sababu namuona anaumwa sana.
Kwa sababu unamuona anaumwa sana. Okay, mnakumbuka Jumapili alipewa prophecy kuhusiana na kuna mwanamke ambaye alikutana naye.
Do you remember last Sunday the man of God gave a prophecy of a woman he met on Friday during 7 in the evening?
Ilikuwa Ijumaa majira ya saa 1 jioni. Na yule mtu baada ya kukutana naye ghafla akasisimka, alafu akageuka nyuma akumuona.
All of a sudden his body had goosebumps as he met the woman, and as he turned back he could see her no more.
Na akawa anamjia kwenye ndoto.
And she started appearing in his dreams
Na akaanza kudisturb ndoa yake.
and started disturbing his mind.
Mara kwa mara umekuwa ukiota ndoto za mwanamke anayekujia kwenye ndoto usiku ukiwa umepumzisha mwili. Mara kwa mara.
Ndio.
Man of God,
Eh?
Ndio.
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 Na lakini mwanzoni hili swala halikuwepo. Hili swala lilikuja kutokea kuna kipindi kuna mwanamke, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa siku ya Ijumaa, kuna mahali ulikuwa unapita maeneo ya huko huko Pugu, ilikuwa saa 2 kasoro usiku. Kuna mtu ulikutana naye. Alikuwa ni mwanamke, lakini baada ya kukutana na yule mwanamke ghafla nywele zilikusisimka, mapigo yakaanza kwenda mbio, ukajikuta kama vile hali imebadilika ya mwili. Nisikie, ninachozungumza ni sahihi sio sahihi?
Sahihi.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Man of God has given a prophecy to our brother that from time to time his marriage.
Mnakumbuka?
Do you remember the prophecy?
Yes, bro. Ndio huyu mwanamke sasa ambaye alikutana naye Mbezi. Makofi kwa Mungu aliye hai.
And that is the very same woman that he met in Mbezi.
Huyu mwanamke hakuwa mwanamke wa kawaida.
This woman that he met was not a normal woman.
Na huyu mwanamke alikuja kwa sababu ya yale ambayo maagano ambayo alianza kuyaingia kule kwa mganga. Makofi kwa Mungu aliye hai.
This woman came about as a result of the covenant he entered as he went to the herbalist.
Na moja ya mambo ambayo alikuwa akizungumza ni kuhusiana kumchukua mwanao.
And the one thing he spoke about is about taking away your child.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap hands for Holy Spirit.
My brother,
Kaka yangu,
ulihitaji fedha. Kweli si kweli?
you needed money.
Kweli.
Makofi kwa Roho Mtakatifu. Yes, tutazunguka hivi na hivi, lakini the main point, brother, ulikuwa unahitaji fedha.
He needed money.
Ninachozungumza ni sahihi sio sahihi?
What am I saying?
Sahihi.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
The brother is confirming what the man of God is saying to be true.
Lengo la haya maagano, lengo la kwenda kwa mganga, lengo la kufanya hivi, swala lilikuwa ni kupata kipato.
The purpose of going to the herbalist, doing all this and that, was to get income.
Swala lilikuwa ni kuwa na fedha. Akawa anaona kwamba njia nyepesi, na huyu mwenzio ambao ulienda naye ndio lilikuwa lengo kubwa, na ndiye ambaye alikushawishi akakuintroduce kwamba twende huku tunaweza tukafanikiwa kwa njia hii. Kweli si kweli?
Kweli.
Makofi kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii swala kusema kwamba ilikuwa mtoto, ishu kubwa ilikuwa ni fedha, tamaa ya fedha, kwamba yes, ndio na maisha mazuri, ndio na fedha. Kwa hiyo njia hembu, njia ya mkato. Kinachokuja kwa mkato kina madhara. Siku zote chochote ambacho kinakuja kwa njia ya mkato kina madhara. Vingi vinavyokuja kwa mkato vinatoka kwa shetani. Na shetani hampi mtu bure.
The devil does not give to someone freely.
Akikupa lazima atadai mahali.
As he gives you, he or she, he must take it from somewhere.
Mtafanya trading, mtabadilishana. Akikupa fedha kuna kitu ambacho atakitaka akichukue.
If the devil gives you money, there's something he will want to take away from you.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Kwa haya yote ni kwa sababu ya maagano ambayo baada ya kuona kwamba mbona maagano haya makubwa, mbona mambo haya ni makubwa, hakwenda tena. Hii ndio ilikuwa sababu. Nazungumza uongo kweli?
Ukweli.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Prophesy, man of God.
Oh, yes.
Kwamba baada ya kuona yawezekana vipi mimi nikafanya hili?
How can I do this?
Hapana, bora nisirudi.
No. Let me not go back.
Kwa ile bora nisirudi tayari kule yanaanza kumfuatia kwa sababu alishatambulishwa.
Because he was already introduced. So when he was saying not to go back,
Hii pete iko wapi ambayo ulipewa?
where is that ring that you were given?
Pete ya mara ya kwanza, mara ya pili.
Ya mara ya kwanza
Ya mara ya kwanza ilipotea tu katika mazingira ajabu ajabu.
ilipotea tu katika mazingira ya ajabu ajabu. Unafahamu kwa nini ilipotea?
Sijajua.
Kwa sababu haukurudi.
Because you did not go back.
Kwa sababu hakukamilisha yale ambayo alitakiwa yakamilishe.
You did not complete what you're supposed to complete.
Jacob, upo kwenye madhabahu ya babangu, nini unataka?
Naam.
What do you want?
Nataka Mungu anifungue katika vifungo.
Kwa nini unataka Mungu akufungue?
Nampenda sana mwanangu.
Unampenda sana mwanao, angalia. Look at this.
Look at this. Tazama hii.
Anampenda sana nini?
He loves his child dearly.
Devil is after his child.
Na shetani anamfuatilia mwanaye.
Na kama leo hii tungekuwa tunasimulia mengine kwamba okay, baba ni mfano tu kwamba huyu mtoto ingetukia tu kwamba ingetokea tu kwamba mtoto hayupo, kapotea, au kalala, wanasema kafa.
Only God.
Na Mungu ashukuriwe, sijui ni nani alimtambulisha huyu dada kwenye maombi, sijajua.
Who introduced this lady to the prayers?
Hapa ndipo ambapo Mungu akaanza kumtetea huyu mtoto.
And this is where God started fighting for this child.
Lakini kama sio hivyo, leo hii mtoto ingekuwa historia, alafu jamaa maisha mazuri.
If it wasn't for that, today the child would be history and the man very good life.
Jacob, unataka Mungu akuweke huru?
Jacob, do you want God to set you free?
Ndio.
Akutoe kwenye haya maagano. Mnataka Roho wa Mungu amweke huru?
Yes, prophet of God.
Yes.
Mnataka Mungu amfungue?
Yes, prophet of God.
Tazama huko. Asante Yesu Kristo,
Thank you, Lord Jesus Christ, God of love, God of power.
Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo pale msalabani
Because of the blood of Jesus Christ on the cross,
ilifuta maagano yote,
it wiped away all covenants.
maagano ya kale
Covenants of the past and all kinds of covenants.
na maagano ya kila namna, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
Because of the blood of Jesus Christ.
Damu ya mtu mmoja Yesu Kristo
Blood of one man, Jesus Christ,
yatosha kwa ajili ya kufuta kila aina ya agano.
is enough to wash away every kind of covenant.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai,
By the authority of Jesus Christ, Nazareth, Son of the living God, today, today,
leo leo, kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo wa Nazareti,
by the blood of the Lamb, Jesus Christ of Nazareth,
namtenga Jacob
I separate Jacob
na kila agano la kipepo ambalo aliliingia.
from every covenant of evil that he entered in.
Kwa damu ya mwanakondoo namtenganisha Jacob na maagano yote ya kipepo
By the blood of the Lamb, I separate Jacob from every evil covenant that he did in his life.
ambayo aliyafanya kwenye maisha yake. Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo
The blood of Jesus Christ
yenye kunena mema
that speaks good.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty Name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mwache. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out from that temple.
Toka kwenye hekalu hilo.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you in that temple?
Wewe ni nani kwenye hekalu hilo?
Speak in the mighty name of Jesus Christ. Who are you?
Zungumza katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani?
I say, who are you?
Nasema wewe ni nani?
I say before three, who are you?
Kabla ya tatu, wewe ni nani?
Now you speak, speak. Zungumza. Nani wewe kwenye huu mwili?
Who are you in that temple?
Eh?
Malkia.
Toa sauti, nani?
Malkia.
Toa sauti, ni nani? Toa sauti. You know who I am. Toa sauti. Nani wewe? Nani kwenye huu mwili? Eh? Toa sauti. Nani wewe? Nani wewe?
Malkia wa majini.
Eh?
Malkia wa majini.
Toa sauti.
Ya.
Ongeza sauti. Wewe ni nani?
Malkia wa majini.
Malkia wa majini. Wewe malkia, zungumza kwa sauti yako ya kimalkia. Umetokea wapi?
Mbali sana.
Umetokea wapi?
Mbali.
Toa sauti. Ongeza sauti. Umetokea wapi?
Mbali.
Mbali wapi? Mbali wapi? I'm a prophet of God. Mbali wapi umetokea? Mbali wapi umetokea?
Baharini.
Baharini. Bahari gani?
Baharini.
Come here. Come close to me.
Njoo hapo.
Come here. Quickly, come here.
Haraka.
Lengo ni nini?
Kuja kumchukua mwanao.
Eh?
Kuja kumchukua mwanao.
Kumchukua mwanae?
Ndio.
Mumchukue kwa nini?
Kwa sababu alikuwa anataka mali.
Kwa sababu
Alikuwa anataka mali.
alikuwa anataka mali. You hear? Mnasikia?
Yes.
Alikuwa anataka mali. Alienda wapi? Ilikuweje akawa anataka mali?
Alienda kwa mtumishi wetu.
Eh?
Alienda kwa mtumishi wetu.
Alienda kwa mtumishi wenu. Ikaweje? Akaambiwa nini? Umeona? Yeye anasema, oh, nilikuwa naenda mwanangu anaumwa.
You see, he says that he was going, his child is sick.
Ukiwa ndo ile utumishi wa kuungaunga, anakudeceive.
He can lie to you. Anaweza akadanganya.
Ehe. Aliambiwa nini? Alipoenda kwa mtumishi wenu Mwananyamala, nini aliambiwa?
Alipewa dawa.
Eh? Eh?
Alipewa dawa ya kuchoma.
Alipewa dawa ya kuchoma. Ehe, kingine? Toa sauti. Kingine?
Dawa ya kuchoma.
Eh?
Alipewa dawa ya kuchoma saa 6 usiku.
Alipewa dawa ya kuchoma saa 6 usiku. Kingine?
Hapo ndipo mimi nikatumwa nimwingie.
Na kufanyaje?
Nikatumwa nimwingie nikae naye.
Eh?
Nikatumwa ni mwingi.
Ehe, nyingine?
Na mimi nipo nikampa pete.
Eh? Mkampa pete? Ukampa pete?
Ndio.
Pete ulimpaje?
Nilimpa pete.
Mlimpaje pete?
Asubuhi saa 11.
Mlimpa pete rangi gani?
Nilimvalisha mwenyewe.
Mlimvalisha? Yule mwanamke, mnakumbuka?
Yes.
Mlimvalisha. Pete ilikuwa ya rangi gani?
Silver juu na jiwe.
Silver juu ina jiwe.
Jiwe.
Lengo la hii pete ilikuwa ni nini? Eh?
Ile pete tunabadilishana na mtoto.
Eh?
Ile pete ya mali tunabadilishana na mtoto.
You see?
Mmeona?
You hear?
Mmesikia?
Pete ya mali kwa ajili ya kubadilishana na mtoto.
To exchange with the child.
Mke, unasikia?
Your wife is hearing this.
Nini kilitokea mkaichukua hii pete? Nini kilitokea akaipoteza?
Hakuja katika makubaliano yetu ya mwisho.
Hakuja kwenye makubaliano ya mwisho.
Ndio.
Ndio maana mkaichukua pete. Kwa haikupotea, nyinyi ndio ambao mlichukua.
Tumechukua pete yetu.
Mlichukua pete yenu. Pete ya mali. Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap hands for the Holy Spirit.
Sasa kwa nini mnaendelea kumfuatilia? Eh?
Shida yetu mtoto.
Eh?
Shida yetu mtoto.
Shida yenu mtoto. Sasa kwa nini mumchukue mtoto wakati nyinyi mali hamjampa?
Anadharau, kwa nini hakuja?
Anadharau, kwa nini hakuja? Kwa nini hakumalizia agano?
Unaona?
You see?
Bora usijaribu.
Don't even dare to try.
I'm telling you.
Nawaambia.
Ndio maana Yesu Kristo alisema kama baridi bora uwe baridi.
That's why Jesus Christ said if you're cold, you better be cold.
Kama moto uwe moto.
If you're hot, better be hot.
Usiwe katikati.
Don't be in between.
Kwa shida yenu nyinyi ni mtoto.
Ndio.
Kwa sababu anadharau.
The problem is the child.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nini kimetokea baada ya kuja mahali hapa?
Ah.
Eh?
Nipa adhabu.
Eh?
Napata shida, napata shida.
Eh?
Napata shida.
Unasema?
Napata shida, niache bwana.
Mnapata shida?
Niache.
Wewe Malikia
You queen.
kutoka bahari ya saba,
From the seventh sea.
umefika mwisho wa utawala wako kwenye mwili huu.
It has come the end of your rule on this body.
Wewe pamoja na wenzio wote
You and all your fellows, you're leaving.
mnaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, Son of the living God.
Come out.
Toka.
I say come out.
Toka.
In the mighty name of Jesus Christ, the Son of living God.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mahali hapa pameshindikana.
This place is impossible.
Okay, hivyo unavyofanya hivyo ni nini? Maana yake nini? Simama juu. Simama juu, simama. Simama juu. Simama juu. Tazama kusanyiko.
Look at the congregation.
Tazama kusanyiko. Alafu fanya ambavyo unafanya. Tazama vizuri kusanyiko. Aya, fanya ambavyo unafanya. Nini maana yake hiyo? Ah?
Naomba msaada.
Ah?
Naomba msaada.
Kuomba msaada. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini unaomba msaada?
Ah, naumia.
Eh?
Napata tabu.
Unapata tabu?
Wanaumiza bana.
Eh?
Wanaumiza sana.
Okay, omba msaada, waite, waite. Mwite mkubwa wako. Mwite mkubwa wako. Mkubwa wako anaitwa nani? Anaitwa nani mkubwa wako?
Sultan.
Eh?
Sultan.
Sultan. Haya, mwite mkubwa wako afu na mimi nimuite mkubwa wangu. Mwite mkubwa wako. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mwite mkubwa wako. Mwite. Hii kama Elia na wale manabii wa uongo. Mwite mkubwa wako asikii. Eh? Mwite Sultan. Vipi? Eh? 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 Okay, your time is over. You have to come that ball.
Muda wako umekwisha.
Free in Jesus Christ's mighty name.
Kwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Go in the name of Jesus Christ, the Son of living God.
Nenda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Come out forever from this temple.
Toka milele kwenye hekalu hili.
On the floor.
Kwenye sakafu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Woo, clap hands for the living God.
I command freedom in the mighty name of Jesus Christ, the Son of living God.
Naamuru uhuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninakutenga na maagano yote ambayo uliyafanya
I separate you from every covenant that you ever did by the blood of Jesus Christ.
kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakutenga na maagano yote ya kipepo ambayo uliyafanya
I separate you from every evil covenant that you ever did by the blood of Jesus Christ.
kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakutenga na maagano yote ambayo uliyafanya,
I separate you from all covenants that you ever did.
maagano ya kipepo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai,
Evil covenants. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Son of the living God.
na kwa damu ya mwana-kondoo.
And by the blood of the Lamb.
Be free in Jesus Christ's mighty name.
Kuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Be free in Jesus Christ's mighty name.
Kuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
You will never come back on this temple.
Hautorudi tena katika hekalu hili.
She's going.
Anaondoka.
Safari ya Malkia imeiva.
You can see the man is manifesting as he's moving on his back like a snake, moving backwards. The man of God is saying that she's now leaving the temple.
Huyo. Na usimrudie tena.
And never get back to him again.
Na mnapomwachilia yeye, mnamwachilia mwanae.
And as you're leaving him, you're leaving his child.
Na msimfuatilie mwanae tena.
And never follow on the child again.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By the authority of the name of Jesus Christ.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
And by the blood of Jesus Christ.
Be free in Jesus Christ's mighty name.
Kuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He's free forever and ever.
Yuko huru milele.
Stand up.
Simama.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Come.
Njoo.
My brother, Jacob.
Kayangu.
Mungu amekurehemu.
God has had mercy on you.
Umenielewa? Mpe Mungu utukufu.
Give God the glory.
Mwongoze, mpe Mungu utukufu.
Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa, kwa kuniweka huru, kunitoa katika ulimwengu wa giza, kuniingiza katika ulimwengu wa nuru.
Sema asante Yesu Kristo kwa kunitoa gizani na kuniingiza kwenye nuru.
Asante Yesu Kristo kwa kunitoa gizani, kuingiza kwenye nuru.
Mimi nimeokoka.
Mimi nimeokoka.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Mchukue mtoto.
Take your child.
Chukua mtoto wako. Mbaya ni shetani. Naeleweka vizuri? Mbaya ni nani?
The bad one is the devil.
Shetani.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Mtoto,
Child,
be healed in Jesus Christ's mighty name by the power of the Holy Spirit.
pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Be delivered in Jesus Christ's mighty name
Funguliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit. Naomba umsamehe mume wako.
Ushamsamehe.
Ushamsamehe?
Ndio.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Itupe ipete. Tupa. It is done. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Imekuwa. Clap hands for the living God.
My brother Jacob, Yesu Kristo amekufungua. Amekutoa kwenye vifungo na maagano yale yale le. Na uko huru na mwanawe uko huru na mtoto atarecover afya yake katika namna ya haraka na wepesi kwa kuwa adui ameondoka. Makofi kwa Mungu aliye hai.
The child will recover the health in a very quick way because God has delivered him.
Neno yes, la mwisho Jacob, unasemaje kwa ajili ya hichi ambacho Mungu amekufanyia?
Nashukuru sana Prophet kwa kunisaidia. Nashukuru sana Mungu.
Sio mimi aliyefanya, ni Mungu.
Namshukuru sana Mungu.
The man of God,
Unamshukuru sana Mungu. Kwa nini?
Amenitoa katika mateso mimi na mwanangu.
Ulijua kwamba hili jambo litakuja kujulikana na litakuja kuisha?
Hapana.
Hukujua?
Sikujua.
Kwa nini? Mungu ni wa upendo, eh?
God is of love.
Na kuomba my brother, muishie Mungu sasa.
Live for God now, my
Sawa, eh?
Mwishie Mungu maisha yako yote.
Live for God all your life.
Fanya yale ambayo Mungu yanampendeza.
Do what pleases God.
Usimpe tena adui nafasi.
Do not give the enemy any opportunity.
Haya yamekwisha, uko salama, mwanao yuko salama.
It is all over. You're safe, your child is safe.
Hata kufa yeye anaishi. It is well with you.
You will not die, you live.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Salama na wewe. Clap hands for the living God.
Asante, you are free.
Mko huru.
Dada, uko huru, mtoto yuko huru, sawa?
Asante.
You are free. Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.